Viongozi wa Ulaya waliokutana jana katika mkutano wao wa kilele huko Uingereza wamesema wataendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi na kwamba wataandaa mpango wa makubaliano ya amani na kuuwasilisha kwa Marekani. Zaidi juu ya hilo anasimulia Bakari Ubena.
Mkutano huo uliofanyika jana mjini London na kuwaleta pamoja viongozi wa mataifa 18 ya Ulaya ulifanyika siku mbili tu baada ya majibizano makali kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine aliyekuwa ziarani mjini Washington. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine ya Ulaya watashirikiana na Ukraine kuhusu mpango wa kusitisha mapigano ambao baadaye utawasilishwa kwa Marekani ambaye ni mshirika wao mkuu, licha ya kuwa misimamo yake kwa sasa imekuwa ya kutiliwa mashaka, kama alivyosisitiza Starmer kwamba kwa sasa Ulaya ipo njia panda. Waziri mkuu huyo wa Uingereza alisisitiza kuwa huu si wakati wa mazungumzo zaidi, bali ni wakati wa kuchukua hatua za kuunga mkono mpango mpya wa amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine, lakini akasisitiza kwamba bila dhamana ya usalama wa Marekani, Ulaya italazimika kufanya kazi kubwa. Zelensky amesema hii leo kuwa yuko tayari kushirikiana na mataifa ya Ulaya ili kuandaa mpango huo wa amani na kuuwasilisha kwa Washington. Aidha, Zelensky ameishukuru Marekani kwa msaada wake baada ya kushambuliwa Ijumaa na makamu wa rais JD Vance kuwa mwizi wa fadhila.
Тижнями буде дипломатія заради миру і заради того, щоб всі ми були разом.
Diplomasia itazingatiwa kwa ajili ya amani na kwa ajili ya umoja wetu, Ukraine, Ulaya na bila shaka tutaijumuisha Marekani.
Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість і ми, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки.
Tunaufahamu umuhimu wa Marekani na tunashukuru kwa msaada wote tuliopokea kutoka Marekani.
Malumbano kati ya Trump na Zelensky yalizusha pia maswali mapya kuhusu dhamira ya Marekani kwa jumuiya ya kujihami ya NATO, lakini katibu mkuu wa muungano huo wa kijeshi amesema anaamini kuwa Marekani itaendelea kuwa mshirika wa kuaminika, akisema mataifa yote yanatakiwa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa amani nchini Ukraine. Mazungumzo ya Jumapili mjini London ambayo yameonekana kama ya kumfariji Zelensky baada ya kushambuliwa na Trump yamefanyika katika wakati ambapo Ukraine ikiendelea kukabiliana na mashambulizi makali ya Urusi huku uungwaji mkono wa Marekani ukiwa mashakani. Wachambuzi hata hivyo wanasema yote haya yamepelekea mataifa ya Ulaya kuungana na kudhihirisha mshikamano zaidi.